Wizara ya Afya imeimarisha vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa kuidhinisha sehemu za ibada kwa vituo vya kupata chanjo katika awamu ijayo ya utoaji chanjo kwa watu wengi. Baraza la madhehebu mbalimbali nchini litashirikiana na shirika la UNICEF kwenye kampeni inayonuia kuwatumia viongozi wa kidini kuwashawishi waumini kupokea chanjo. Haya yanajiri huku serikali ikijizatiti kutimiza lengo lake la kuwapa chanjo watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu.
Kulingana na Wizara ya Afya, zaidi ya dozi milioni 20 za chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 zimepokewa humu nchini tangu shughuli ya utoaji chanjo kuanza. Kwa sasa ni dozi milioni 7.6 pekee za chanjo ambazo zimetolewa. Kati ya hizi ni dozi milioni 3 zilizotolewa kikamilifu na nyingine milioni 4.6 hazijatolewa kikamilifu. Dozi milioni 13 za chanjo zingali katika vituo vya uhifadhi chanjo.
We need to take up these 13 million doses of vaccines that we have. And also I should mention that most of these vaccines also have a shelf life. They have a limited shelf life, and if we are not able to utilize them within good time, we stand the risk of losing these vaccines.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman anasema idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kuchanjwa imesababisha maafisa wa afya kuratibu mikakati ya kuongeza idadi ya watu watakaopokea chanjo.
Religious leaders and local faith actors are universally recognized as influential people in our society.
This undertaking is aimed at facilitating and making it easy for vaccination services to be easily accessible to our faithfuls.
We still believe as religious leaders that persuasion is the way to go. There should not be any way of coercing Kenyans or forcing Kenyans to take vaccination. But we have a duty as leaders to ensure that Kenyans take vaccination.
Dozi zaidi za chanjo zinatarajiwa nchini na maafisa wa afya wanatumai kwamba shughuli ya kutoa chanjo kwa watu wengi itatoa uhamasisho wa kuongeza idadi ya watu wanaochanjwa.
Persuasion versus forcing people to take the vaccine. I do know that this is in reaction to the statement that the CS made, and I believe that since these measures have really not been effected yet, we still have a chance if we are able to reach our target of vaccination, if we are able to have a larger number of people vaccinated, if the attitudes of our population change and we see people coming out, I don't think that we will take that route.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imeahidi kutambua juhudi za wahandisi wa kimatibabu wakati wa janga hili la COVID-19. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi aliongea wakati wa siku ya kwanza ya mkutano wa 8 wa kisayansi wa chama cha wahandisi wa kimatibabu humu nchini ulioandaliwa katika kaunti ya Kakamega. Kamchemenza, Darubini.